Ndugu wananchi wenzangu na wageni waalikwa, niendelee kusema tu kwamba nawathibitishia kuwa wizara yangu kwa kweli imejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba Dr. Samia Legal Aid Campaign inakwenda vizuri na kuhakikisha kuwa inawafikia wananchi wote hapa nchini. Kwa upande wa Tanzania bara, kama nilivyosema awali, kampeni hii ilizinduliwa Aprili 2023 na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa upande wa Zanzibar, hii kampeni iko pande zote za Muungano, Tanzania na Zanzibar, ilizinduliwa tarehe 9 Mei 2023. Na hadi sasa tumeshasema tumefikia mikoa isiyopungua takriban mitano. Ndugu wananchi wenzangu na wageni waalikwa, niseme tu kwamba utekelezaji wa kampeni hii umekuwa na mafanikio makubwa sana. Naomba nieleze kwa uchache kabisa kama nilivyoeleza hapo awali. Kampeni hii imeanza kutekelezwa 2023 mnamo mwezi Aprili hadi kufikia Oktoba 2023, Mama Samia Legal Aid imefika mikoa mitano ambapo halmashauri 35, kata 397 na vijiji 1046 vimefikiwa katika utekelezaji wa kampeni hii. Katika mikoa hii mitano, jumla ya wananchi 362,000, wanaume 179,874, wanawake 182,615 wamefikiwa kupitia elimu ya kisheria na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo takwimu zinaridhisha. Kwa kuwa kampeni hii pia inashirikisha utatuzi wa migogoro katika ngazi za jamii, jumla ya migogoro 6365 inayohusu masuala ya ardhi, ndoa, mirathi, matunzo ya watoto ilipokelewa, ambapo kati ya migogoro hiyo 488 ilitatuliwa na kuhitimishwa kikamilifu kabisa katika kipindi cha kampeni, na migogoro takriban 5877 inaendelea kushughulikiwa katika mamlaka mbalimbali za kimahakama na kiutawala na wizara kupitia waratibu na wasajili wa mikoa na wilaya. Hapo tunasema kazi inaendelea.
Utatuzi wa changamoto zinazowakabili. Ndugu mgeni rasmi, sisi Wanasingida tunakuahidi kwamba mkoa wetu utaendelea kusimamia na kuzingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Pia tupo tayari kuendelea kupokea maelekezo yako ambayo ni maelezo ya serikali siku zote, na kampeni hii ni muhimu kwa mustakabali wa amani ya mkoa wetu, kwani ni matumaini yetu kwamba kampeni hii itakuwa chachu ya maendeleo ya mkoa wetu, maana itatatulia changamoto za kisheria na kutuondolea migogoro inayokwamisha maendeleo ya mkoa wetu. Ni imani yetu kuwa kampeni hii itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kufanya shughuli zao za kila siku pasipo hofu na bugudha, ili miradi haki zao za msingi zinazingatiwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu. Uwepo wa kampeni hii utaimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi wote wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha. Hivyo ni suala la kutokuwa na fedha haitakuwa kigezo cha mwananchi wa mkoa wa Singida kukosa haki yake ya msingi. Mkoa wa Singida unaendelea kuunga mkono juhudi za kiongozi wetu, mama yetu na mtetezi wa wananchi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika nia yake thabiti ya kuondoa kadhia na viashiria vyote vya ukatili wa kijinsia na uvunjifu wa haki za binadamu katika jamii pamoja na kushughulikia kero za wananchi wetu.